Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Bongo Flava utakuwa sio mgeni sana na sura ambayo unaiona hapo. Of course anafahamika kwa jina la Hawa na ashafanya moja kati ya hii song ambayo ameifanya na moja kati ya wasanii wakubwa sasa hivi kutokea pale kwenye moja kati ya record label ambazo zinafanya vizuri, nazungumzia WCB almaarufu kwa jina la Wasafi, na alifanya na Diamond Platnumz na wimbo unafahamika kwa jina la Nitarejea, na ndio wimbo ambao ulimpa heshima kweli Hawa kwenye game la Bongo Flava na design kama ukamtambulisha hivi, watu wengi tukaanza kumfahamu kupitia huo wimbo wa Nitarejea ambao kafanya na Diamond Platnumz. Of course leo nipo naye leo kitaani, tutapiga story uweze kumsikia na nini cha kuongea kuhusiana na vile vitu ambavyo amekutana navyo kwenye maisha yake ya mziki mpaka kufikia hapa alipo.
Mimi naitwa Hawa Saidi, maarufu kama Hawa Nitarejea.
Okay, of course kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kipindi cha nyuma, ulikuwa unafanya mziki mzuri pia, lakini ukaja baadaye ukapotea kidogo. Nafikiri ni vitu gani ambavyo vilifanya mpaka ukapotea kwenye game la mziki?
Vitu ambavyo vilinifanya nipotee kwenye game ya muziki ni matatizo yangu binafsi, maisha na pia yani iko kitu mimi nakiona kwa upande wangu kama nafasi yangu yani haikufika, yani haikufika ambacho mimi nilipangiwa nifanye kwa kipindi kile. Kwa haikufika, haikufanikiwa kwa vile. Kwa hiyo nina mapitio mengine ambayo nilikuwa nayo yamenikuta ndugu yenu, matatizo tu.
Labda ungewaambia waweze kuyafahamu matatizo ambayo yamekukuta, ambao tufiche.
Hamna, si kutokana na unywaji wa pombe kwa sababu ya mawazo yangu mwenyewe, unywaji wa pombe, makundi, yani vitu vingi vingi ambavyo mimi nimekutana navyo. Kwa hiyo kwenye muziki pia sikuwa naonekana.
Kwa hiyo pombe unataka kuniambia ilichangia kwa asilimia kubwa sana wewe kudondoka ama kudrop kimziki wako?
Kwa sababu kama ningekuwa nafanya muziki basi ningeonekana mwanamuziki. Lakini nilikuwa nakunywa pombe nikaonekana mlevi.
Sawa, tuongelee na kile kitu ambacho tulikiona kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz kutoka pale WCB kuhusiana na matibabu yako ambayo alikupeleka. Ilikuwa wapi? China wapi?
Mimi nilienda kutibiwa India.
Ilikuwa India. Of course nataka nijue sasa feedback ilikuwaje mpaka Diamond akakutafuta na kufanya kuchukua hatua kama hiyo kwa kufanyia matibabu, kwa sababu ni kitu cha pekee sana ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwako, kwa sababu wapo watu wengi sana wenye uhitaji. Unafikiri kwa nini Diamond alikufanyia wewe na ilikuwaje mpaka Diamond akagharamia matibabu yako wewe kwenda India kufanyia matibabu?
Aliona matatizo yangu ambayo yalinikuta kipindi kile na the way nilivyokuwa naonekana. Kwa hiyo akaguswa. Pia ni mtu wangu wa karibu ambaye nilishawahi kufanya naye nyimbo. Sina matatizo naye. Kwa hiyo akaguswa kwamba na yeye ana uwezo wa kunichangia kile ambacho anaweza mwenyewe. Basi akanisaidia. Mimi namshukuru sana kwa sababu kaniokoa katika njia ambayo nilikuwa siwezi kutoka.
Labda toka ulivyorudi ushakutana naye sasa Diamond Platnumz
Nimekutana naye. Nimekutana naye.
na mkaongea kidogo kuhusiana na mziki, vipi kuhusiana na kurudi sasa kwenye mziki, unafanya kama vile ambavyo ulivyokuwa unafanya zamani, vipi kwa sasa hivi?
Hapana, sijaongea naye kuhusu muziki. Nimeongea naye kuhusu mambo ya ugonjwa, ya kuumwa, kama kunipa pole, ya bado naumwa, bado actually hata dawa sijamaliza. Kwa hiyo siko serious sana katika, siko serious yani katika muziki. Sio kwamba hata kama ukiniambia niimbe nitaimba kidogo, lakini siko serious ile kwamba sasa Hawa, kwenye muziki umejipangaje, unafanya kazi hivi na hivi. Hata mimi mwenyewe bado kwanza mwili haujakaa vizuri, bado yani nina fikra kwanza, yani nina mtazamo, kuna vitu ambavyo navishangaa kwamba Mungu amenitendea, yani hivi kuna vitu vingi vingi bado naviwaza. Kwa hiyo kuongelea kuhusu kazi mimi bado kidogo, ila nitaongelea nikiwa niko serious.
Of course hayo ni maneno ya Hawa kupitia yale matatizo ambayo yamemkumba, lakini kuhusiana na swala la mziki amesema atarudi, lakini sio kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi hali yake bado haijawa vile kama alivyokuwa mara ya kwanza. Bado anasema mwenyewe amekiri kwamba yupo anatumia dose. Of course sasa tutarajie kitu gani sasa ukishamaliza dose? Utarudi tena kwenye mziki ama utaendelea na biashara nyingine?
Sijapata bado jibu. Jibu kamili nitakwambia. Jibu kamili nitakwambia.
Lakini tutegemee utarudi kwenye mziki.
Wewe unatakaje?
Sisi kwa sababu mpaka tumekufuata wewe, ina maana kwamba kuna mashabiki ambao walitufuata wakatuambia bwana, tunaomba mtafute hao kwa sababu tumemisi kipindi kile ambacho alikuwa anatoka kipindi kile wakati Nitarejea, kwa sababu ni kitu ambacho uliwagusa watu wengi sana kupitia ule wimbo watu wenye hali ya chini, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya watu wanaamini kwamba mpenzi wake akishatoka nyumbani kwenda sehemu nyingine, basi inawezekana asimkumbuke, kwa sababu kipindi kile uliwagusa watu wengi na mpaka watu wakaamua kutufuata wakasema tukutafute hawa ili urudi kwenye mziki.
Yeah.
Unazungumziaje sasa kuhusu hilo?
Mi mziki naupenda. Mziki naupenda. Mziki nitafanya, nitaufanya, lakini sijawa bado serious, ila nitaufanya mziki na watasikia kazi nzuri sana, kwa sababu bado nawapangia mikakati, nawapangia matukio ili waweze kuona kitu kizuri. Unajua kitu cha surprise bwana, mpaka ukiniuliza unataka mpaka nitoe siri yangu eh? Usijali, wasijali na wao pia. Vitu vipo vizuri tu, wala hakuna kinachoshindikana. Kikubwa kumwomba Mungu tu. Yeah.
Kitu gani sasa ambacho ungependa labda kuambia mashabiki ama kumwambia na Diamond Platnumz ambaye ameparticipate kwa asilimia kubwa sana kwenye matibabu yako kuhakikisha Hawa anarudi katika hali yake ya mara kwanza, pamoja na uongozi mzima wa WCB na maanisha Wasafi?
Mi kwanza jamaa yule yani Diamond namheshimu sana. Namheshimu na naamini Mungu kamwamini, yani kamwamini kumtuma kwangu mimi, kwa sababu kipindi kile nilikuwa naomba sana Mungu, naomba, yani naomba Mungu vibaya huwezi kuamini. Lakini Mungu kamwamini, kamtuma kwangu. Basi na mimi nimezidi kumwamini zaidi, namwamini zaidi. Na yani hivyo, yani si hata nikisema kile ambacho mimi najihisi kukuhadithia wewe, ni kukwambia nahisi kama sifikishi ujumbe mzima, yani naona kama kuna vitu navikosea, yani haielezeki yani. Iko nzuri sana, haielezeki, lakini ndio hivyo yani, sijui nikuhadithie vipi ninavyosikia mimi.
Labda na kwa upande wa mashabiki sasa, mashabiki unawaahidi nini ama unataka kuambia nini mashabiki zako ambaye walikuwa wanakufuatilia hawa?
Tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu tu, kwa sababu siwezi kutoa ahadi. Hata mimi nilitegemea kwamba kazi zangu za muziki nitaendelea vizuri kabisa na wao wangeweza kupata ujumbe kutoka kwangu. Lakini nikaingia kwenye vitu vingine, nikasema kabisa mimi lazima nifanye hivi na hivi na hivi. Nikaingia kwenye vitu vingine. Kwa hiyo mi kesho yangu mimi sijui. Ila mimi natamani nifanye kazi zangu vizuri na wao wazisikie. Lakini kikubwa tumuombe Mungu.
Unaweza ukatukumbushia kidogo kidogo, kwa sababu ili watu wajue kabisa kama hawa karejea.
Si nimekwambia naumwa, unanichokoza.
Kidogo tu tukumbushie.
Sawa. Unajua kwamba nafsi na roho itakuwa na wasiwasi, upweke na moyo utajawa na simanzi. Tapokuwa na kwenda shambani, alafu niko peke yangu hani, tapokuja kuona majirani nitaumia. Oh, pale ninapotoka kisimani, ama niko na kuni kichwani, sina wa kunitoa nyumbani nitalia.